فداكم نتجرع الفناء، ما أحلى السيوف لما تشتفي من دم.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali tena katika channel ya Ahlul Kahfi Online TV na mtupo na Maalim. La leo natoa somo pendwa la jinsi ya kumvuta mpenzi. Jinsi ya kumvuta mpenzi ni tarasimu mujarrabu na adhimu. Yani ni kitu ambacho tunaweza tukasema huwa hakikwepi na hakimkwepi mtu, na kila anayefanya anapata majibu, na sisi tunazozifanya tunafanya majibu. Nakumbuka kila somo ninalolitoa hapa ni somo ambalo tayari lishafanywa kazi na ninalileta kwako iwe faida pia. Somo hili leo litakuwa ni jinsi ya kumvuta mpenzi. Na sasa hivi tumekuwa katika alama al-khurafat tulizonazo, dunia mazuko, na sasa hivi tulikokuwa, hali tuliyopo sasa hivi, mapenzi sasa hivi hakuna. Hakuna upendo, namaanisha mapenzi yapo lakini upendo haupo. Watu wamekuwa wameona sasa, watu wameshajichukulia kwamba mapenzi au mahusiano yamekuwa ni asbabu za kupata pesa, ni sababu za kutafuta pesa, ni njia moja ya kutafuta maisha, lakini hapana. Sababu za mahusiano au mahusiano ni kutengeneza maisha yako ya kesho baadaye, pia na maisha ya akhera. Sababu ya kuwa na mwenza mwema mzuri ndiye sababu ya kuwa na pepo. Kama ilivyokuwa wanawake ni wazazi wetu na wamama wamesimama nafasi za mama zetu. Yani inamaanisha binti au msichana au wake zetu wamesimama nafasi za mama zetu. Ina maana unapokuwa umeoa utalelewa pia kama anavyokulea mama, japo kutakuwa kuna utofauti wa yale malezi, lakini kuna aina ya fulani ambayo anaweza ukawa unalelewa na yule mama. Sijamaanisha kulelewa kwa maana hiyo, lakini kupata yale malezi namaanisha khidma, utafuliwa, utapikiwa, utaoshwa, utafanya hivi, utafanya hivi, utaogeshwa pia, kuna wengine wanaogeshwa. Vitu kama hivyo tunaweza tukasema walikuwa wanatufanyia wazazi wetu. Kwa hiyo wamama bado wanasimama katika nafasi za wazazi pia, maana naye atakuja azae, kwa atakuwa pia ni nani? Ni mzazi. Kwa hiyo ninalolimaanisha hapa nadhani ndio limeeleweka. Kwa hiyo unapomtafuta mwenza mwema mzuri, ndipo unaweza ukapata pepo na janna yako. Atakapokushajisha ufanye ibada, atakapokushajisha ufanye vitu vya kumkumbuka Mungu, ibada za swala na ibada zingine za kutoa. Mwanamke anapokuwa anajielewa anaweza akakutengenezea pia janna yako. Hicho ndicho ninachokimaanisha na ndicho ninachokilenga. Naam. Sasa kikubwa zaidi ya usifanye kwa mtu ambaye hunataka kumuoa, hutaki kumuoa. Kuna ile watu hawana upendo jamani, hawakuwa na mapenzi. Hii ni njia ya adhimu ambayo unaweza kaifanya wewe pia, ni njia kubwa na njia nzuri na ni rahisi. Unaweza kaifanya wewe hata usiyekuwa mganga. Tafuta ubani maka, tafuta ubani maka, tafuta ubani zukra, tafuta ubani zukra, tafuta ubani sandarusi. Vichanganye vyote, weka katika kitezo, weka moto kwa juu ile harufu ianze. Andaa saa ya mapenzi. Google, tafuta saa ya mapenzi, saa yoyote ya mapenzi, saa ya mapenzi. Kazi hii ni nzuri ifanye siku ya Jumamosi saa 2 usiku. Siku ya Jumamosi saa 2 usiku. Siku ya Jumamosi saa 2 usiku. Na siku ya Jumamosi saa 2 usiku ni wapi? Ni saa ngapi? Ingia saa siku ya siku inapoingia Ijumaa inapoisha, ule usiku wa kuamkia Jumamosi ndio inatakiwa kazi hiyo ifanye. Saa 2 usiku. Maana hijiria, tutaenda tarehe za hijiria. Utaandaa talasimu hii. Utaanza kama ilivyo. Juu. Kama ni mwanaume unamtaka mwanamke, jina lako utaandika chini, ismul matrubu utaandika katika picha ya mwanamke hapo. Na kama ni mwanamke unamtaka mwanaume, chola picha hii ndio ianze huku ambako huyu kashika, na umcholee mtu ambaye kashika hivyo, na mwanaume umweke hivyo kama ilivyo, utaigeuza picha hii. Lakini hii imeandaliwa kwa ajili ya mwanaume kwa mwanamke, kwa sababu ndio yenye matatizo sana. Haya, wanawake nyinyi ndio mnafanya kazi za kujiuza, nyinyi ndio mnafanya kazi za kuharibia wanaume, nyinyi ndio mnafanya kazi za kuwachuna na kula haki za wanaume walizozihangaikia. Kwa hiyo unaweza ukaigeuza picha hii kama ni mwanamke ndio unayefanya, ukaifanya huku ndio ikashika huo mkuki, au kama ni mwanaume, hiyo atakutii na utatiiwa na atafanya kila unachokitaka. Hii tarasimu hii nitaiweka kwa roho nzuri hapo katika video hii mwishoni. Baada ya kuandaa tarasimu hiyo na umeshaweka zile ubani zako zile tatu mwisho ya nani zukhura, maka na sandarusi, umeweka katika kile chombo chako ima kitezo kama hichi hapo, juu. Utakapoanza kuchoma Na utaanza kuandika talasimu hii usiku wa saa 2 wa Ijumaa kuamkia Jumamosi. Utafanya kazi yako. Baada ya hapo ile talasimu yako, baada ya hapo ile talasimu yako utaenda kuichoma moto. Nenda kuichoma moto kwa manuizi haya, naenda kuunguza mwili wako, naenda kuunguza moyo wako ule, usilale, usifanye chochote ila nisikilize mimi fulani bin fulani, na unitii na ufanye kila nitakachokisema mpaka ndoa. Au kama ni mke wako sawa, unataka umrekebishe, tumia njia hiyo. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Usikose dawa yetu mpendwa nzuri inayofanya kazi zote, hata hizi tunazotolea masomo, inayoitwa Magic Powder. Utatushukuru ukiichukua. Magic Powder inapatikana maduka mengi Dar es Salaam pia. Kama utahitaji pia hata utawasiliana na sisi, pia utawasiliana na Ahlul Kahfi Herbal is Future. Hii ni Ahlul Kahfi Online TV. Tunakuletea matangazo kutoka kwa maalim na somo limedhaminiwa na Ahlul Kahfi Online TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Na zidi kutufuatilia, tutatoa vitu mujarabu na zaidi na zaidi. Leo nimeamua nitumie njia hii, inaweza ikawa nyepesi baada ya kutumia ile njia nyingine editing photo, lakini ikawa inawasumbua watu kusoma na kuona vizuri, na picha hii utaiona vizuri mwisho wa video yako. Assalamu wa ma'asalam.
مولانا غدا فداكم نتجرع الفنا، ما أحلى السيوف لما تشتفي من دمنا، لو سيف بغى 70.